Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, namna hiyo mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, tulikuahidi tutakuletea hatua kwa hatua namna ambavyo Wasafi TV wanakuja kuwaleta watangazaji wao wapya, watangazaji ambao wameletwa kama upepo wa kisulisuli. Tazama, wanaletwa wakiwa na ndege helikopta ya gharama zaidi. Ndivyo ambavyo inashuka sasa, helikopta inashuka kuwaleta watangazaji nguri kabisa ambao watakuwa wakitangaza Sports Arena ya Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Mambo ni moto, mambo ni baraa kabisa. Namna hiyo, tazama ndege inazidi kuzunguka, inazidi kuzunguka, helikopta inazunguka kweli kweli. Tunawangoja kwa hamu, tutazame ni nini wametuletea, ni kitu gani ambacho wametuletea hapa. Inazidi kuzunguka kama upepo wa kisulisuli. Hey, tunawangoja kwa hamu. Jumatatu ndio hii ambayo ilingojwa kwa hamu, sasa imetimia. Tazama mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV. Unyamwezi. Sawa sawa. Kitu hicho sasa kinakuja. Namna hiyo kinakuja. Kama ambavyo unaona kinakuja hivyo sasa ndivyo ambavyo wanakuja kudondoka kushushwa hapa chini. Tuliwangoja kwa hamu sana, sasa ndivyo ambavyo wanashuka Chumvi pamoja na wenzie watakao kuwa wakitangaza Sports Arena. Hii ni Mwendokasi TV. Cha msingi usiache kusubscribe Mwendokasi TV ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vikubwa namna hii. Mwendokasi TV tutakuwa nawe live kabisa kushuhudia mambo makubwa ambayo yatakuwa yakiendelea hapa. Jamani, ni noma kweli, ni hatari. Hatari ndugu yangu bwana, tazama kitu hey, hatari kweli kweli. Ndivyo ambavyo helikopta inashuka. Helikopta nzuri kabisa yenye rangi maridhawa, rangi ya silver. Hoho. Tazama. Wow, it's amazing. Kitenge anaonekana kwa mbali akiwa amekula suti yake ya gharama kabisa, kapiga tai, kavaa earphone na tazama, ni mambo makubwa kweli kweli. Bana, hii inaitwa revolution. Adui mwombe njaa. Sasa amekuja kututingisha ama vipi? Wewe dondosha komenti zako za nguvu hapa utuambie hii inakupa picha gani kama mpenzi wa mambo ya sports na burudani. Hemu tizama, mambo yanazidi kuwa makubwa kweli kweli. Mambo yanazidi kuwa ni mambo ya mushkeri haswa. Wow. Ni kitu kizuri kabisa. Ndivyo ambavyo wanakwenda kushuka. Naona rubani kafungua mlango kwa ajili ya kuwashusha. Chumvi kwa mbali anaonekana. Ana chati chati kwa mbali hivi. Hapa na taarifa nashuka kwenye ndege hivi bwana. Huyu hapo. Wako watu kibao. Taratibu mabawa yanazidi kupiga taratibu. Sasa tunawangoja kwa hamu ndo washuke. Chumvi anaonekana akiwa na tabasamu la nguvu, akiwa na wenzie hao bwana wanashuka. Ameshuka rubani wa helikopta ambayo ilikuwa ikiongoza. Rubani anawafungulia mlango sasa, na tunaona mabodyguard ambao wamekuja kuwasindikiza viongozi hawa, kuwachukua sasa watangazaji hawa, na hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa hiyo sasa. Kila mmoja anazidi kuona, wanazidi kutuelekeza ni namna gani ambavyo mambo yanakwenda. Yes. Mambo ndio hayo. Chumvi ndo anadondoka. Cheki sasa, cheki maneno. Chumvi kashuka bwana. Kala bonge suti, angalia amekula kimodo kimoja hivi kimetulia. Kala bonge moja suti na tabasamu la nguvu usoni. Wacha bwana. Dondosha maoni yako hapa, tuambie umeipokeaje kitu kikubwa namna hii? Wasafi si watu mchezo mchezo bwana. Mambo yanazidi kuwa makubwa. Tunaongoja kwa hamu kabisa. Wamekuja kupokelewa na mabodyguard wasiopungua, wako zaidi ya 10.
Yes. Naona Edok Mwembe bado yuko ndani ametulia pale, Kitenge anampa ishara fulani. Bwana tushuke bwana, mambo yanazidi kuwa mambo, twende. Naam, Edok Mwembe anashuka sasa, naye akiwa amekula bonge moja suti, naye anashuka. Yes. Tizama namna ambavyo Sports Lady naye ameshuka pale akiwa amependeza kweli kweli na suti yake nyeusi. Namna hiyo wanazidi kushuka wataalamu wa michezo ambao tulikuwa tukiwangoja kwa hamu. Yes. Wow. Wamependeza kweli kweli. Mambo si madogo. Yes. Wow. Unaweza ukashuhudia mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV mambo yalivyo makubwa. Mapokezi ni mapokezi kama anashuka Trump hivi. Mambo ni makubwa haswa. Tulingoja, amekuja na Kilimanjaro saa. Yaani hii ni ndege moja kubwa sana. Ni helicopter by the way ambao ukiitazama ina rangi fulani ya silver, inang'ara hivi. Namna hiyo. Mabouncer wanawasindikiza. Yes. Unamuona Maulid Kitenge akiwa na Edok Mwembe pamoja na wenzie wanaongozana. Yes, namna hiyo suti zimewapendeza, wako maridhawa kabisa na mambo yanazidi kuwa mazuri. Ndinga za gharama ziko mbele zikiwasubiri. Naona hapa kuna V8 ikiwa mbele inawasubiri viongozi hawa ama wataalamu wa michezo. Yeah. Wakipunga, wanapunga kuwasalimu watoto mbalimbali. Naam, wanawasalimia watoto ambao walikuja kuwapokea pia. Naona tabasamu limejaa ndani ya sura zao, inaonyesha kuwa wana furaha kubwa sana. Wanawasalimu watoto, watoto wengi sana wamekuja kuwapokea vijana hawa ambao ni watangazaji wapya wa michezo kabisa. Wamekuja Wasafi. By the way, ni watu wa kongwe kwenye hii tasnia. Unaweza ukadondosha maoni yako hapa kwenye Mwendokasi TV na ukatuambia chochote kile. Shuhudia namna ambavyo mambo ni makubwa kweli kweli. Mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, cha msingi usiache kusubscribe kwenye channel hii. Tunakuweka jirani na mambo makubwa namna hii. Endelea kukaa nasi ili uzidi kuenjoy. Endelea kufurahia. Enjoy namna hiyo, mambo makubwa ambayo yanafanyika hapa ni vitu vikubwa vinaendelea eneo hili. Tizama, watoto wana furaha haswa kumwona Chumvi na wanazidi kumng'ang'ania, wanang'ang'ana kumsalimia. Yeah. Ndiyo, mambo ni makubwa kabisa. Yeah. Wanazidi kuwapa salamu za nguvu, kuwasalimu vijana hawa, wanawasalimu watoto ambao walijiandaa kwa ajili ya kuwapokea wakina Chumvi, kuwapokea wataalamu wa Sports Arena, kipindi ambacho kimeandaliwa na Wasafi kwa ajili ya kuwasalimu watoto. Wanasaini ama wanatoa ishara ya kuheshimu na kushukuru kuja kupokelewa na watoto. Ni Kitenge akiwa anasaini hapa kwenye daftari la kumbukumbu la shule hii ambayo watoto walijiandaa kuja kuwapokea wakina Maulid Kitenge pamoja Edok Mwembe na wenzao wengi. Namna hiyo. Mambo ni makubwa kweli kweli. Yes. Nyuso zao zinaonekana zina furaha kweli kweli. Ni mambo makubwa, watoto wamefurahi, ni furaha kubwa. Imekuwa kama sikukuu fulani hivi. Watu wana furaha kweli. Salamu zinazidi kutolewa na wanazidi kusaini, na ndivyo ambavyo mambo yanaendelea hapa, wakijiselfisha na mambo mengine namna hiyo. Mambo yanazidi makubwa makubwa kila dakika. Ndiyo. Salamu zinazidi kutolewa na kina Maulid Kitenge pamoja na viongozi. Ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuendelea kuwa mazuri. Unaweza ukazidi kuona mapokezi ni mapokezi yenye bashasha kweli kweli. Watoto wanafurahi sana. Sasa Kitenge anakwenda kupanda gari pamoja na wenzie, magari ya gharama. Unaweza ukashuhudia mpenzi mtazamaji, hii ni V8 nyeusi kabisa imeandaliwa kwa ajili ya kina Kitenge kuondoka. Naam. Naona wataalamu wanasaini hapa sasa. Namuona Edok Mwembe kule nyuma akiwa anatabasamu vizuri kabisa pia pale. Mambo makubwa yanaenda kutendeka hapa. Ni mambo makubwa ambayo yanatendeka hapa. Watoto wana furaha kweli kweli kuona Kitu kizuri kinaendelea hapa kwenye ofisi zao ama kwenye shule yao. Yes.
Okay. Hello kids. Hello kids, listen please. Watoto.
Ndio, shika hii mic.
Hello watoto wazuri. Oh, pembeni yangu huwa mnamuona kwenye TV, si ndio? Anaitwa nani? Yes, anaitwa Maulidi wa Kitenge. Kwa hiyo tuna walikuwa hawajajua.
Safi safi.
Haya, kuweni watulivu, msalimieni tafadhali.
Jamani, hamjambo? Mambo? Nimefurahi wanafunzi wa Liberman, tumeshuka leo na chopa uwanjani kwenu. Asanteni sana.
Karibuni.
Pokea vizuri. Nyinyi ni wanafunzi wazuri na watakieni heri, someni. Mimi kwa niaba ya wenzangu Mwanaidi Suleiman, Edo Kumwembe, Ahmed Abdalla, Winga Teleza, Yusuf Mkule, tunawatakieni heri, tunawapenda sana. Sikilizeni Wasafi mkiwa nyumbani, waambieni wazazi, sikilizeni Wasafi FM 88.9 FM. Sawa jamani, mtapata habari za michezo za kila aina. Asanteni sana.
Semeni asante.
Thank you, madam.
Okay.
Asante. Namna hiyo ndivyo ambavyo walikuwa wakiwasalimu watoto na walitoa salamu zao nzuri sana. Watoto wamefurahi by the way. Ndio. Tizama bonge moja ndinga lililokuja kuwachukua hapa. Watu ni ma VIP bwana, ni hatari kweli kweli. Mambo yente. Tizama kama viongozi wa nchi fulani hivi, mabouncer wa kutosha. Bwana, cheki gari ambayo amepakiwa Kitenge, ni gari ambayo imeandikwa Wasafi Media. Ndio, Wasafi Media ni gari ambayo imepakia waandishi ambao wana trend kwa sasa, waandishi wakubwa sana na habari za michezo, kila kitu yani. Ndio. Namna hiyo. Ndio. Sasa wanajiandaa kwa ajili ya kuondoka kuelekea Wasafi headquarters kwa ajili ya kwenda kuendelea na shughuli kubwa ambayo inafanyika kule Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, na maanisha Wasafi headquarters. Lakini kule kumbuka kuwa kuna viongozi mbalimbali ambao yuko kama Mheshimiwa Waziri wa Michezo, na maanisha Dr. Harrison Mwakyembe pamoja na watu wengine wengi sana. Yuko Diamond Platnumz pamoja Queen Darleen, na maanisha Wasafi wote, Lava Lava na baadhi ya wasanii, kuna Madii Ali na watu tofauti tofauti ambao wamekuja kuwa support ndugu zetu hawa Wasafi wako kule, na namna hiyo wanazidi kuondoka. Ndio.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.